Ninachoamini kwamba kwa sababu mimi ni Lulu, siwezi kutendwa, siwezi kuumia, siwezi kulia kwa ajili ya mahusiano.
Very true. Mahusiano kabisa, chozi,
Bro, mi nalia. Mi nalia, wewe nalia. Nikipenda nachanganyikiwa, sielewi, naloa kabisa kama tishu, sielewi kabisa. Nikiwa kwenye mapenzi, mi napenda for real.
balaa.
Kwa hiyo hiyo Lulu tu wanaomuona ni Lulu tu.
Okay.
Wasidanganywe na picha na vitu vya Instagram. Kule tunakutana tu kwenye mambo ya mitandao, lakini nina moyo, napenda, najali, na ninapokuwa na mtu pia nateswa, saa zingine naachwa.
Okay.
Yaani mtu hawezi kuimagine, na muda mwingi kutokuweka kwangu mahusiano public na nazuia hizo aibu ndogo ndogo.
Yeah. Kama kulia, kuona umetendwa,
Kulia, kuachwa, kutendwa, kakuacha wewe kaenda kudate na Fatuma Mwajuma, kawaida. Hiyo nayo pia ni aibu, kuachana, kurudiana, hiyo pia kawaida, umenielewa?
yanaumiza hayo. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni part ya maisha ambayo tunaishi. Mtu anaweza kuweka na fikra kwamba Lulu Diva, kwa kupitia hizo ups and downs kwenye mahusiano ndo zimenijenga mpaka leo, labda ninaweza kuamini, ninaweza nikakata mwaka mzima bila kuwa kwenye mahusiano nikiwa nasubiri the right person.
Okay.
Kwa hiyo you never know kwenye Mr. Right.
Inaweza katokea.
Na huwezi kujua bwana.
Uko single?
Sijui.
Yeah, Lulu Diva bwana. Kuna mambo ama tunaona itakuwa inahusisha watu ambao wako single bwana.
Of course yes, it's too complicated.
Okay, too complicated.
Yani too complicated. Yani siwezi kusema eti nao nina mahusiano.
Okay.
Sina, na ni kwa muda mrefu sana na I think si kwamba ninashindwa kuwa kwenye mahusiano, ila kumpata the right person nahitaji muda. Na sihitaji kuwa kwenye mahusiano eti kwa sababu nina pressure why siko kwenye mahusiano, cause hamna kitu ambacho nakosa.
Okay.
Na mimi kinachonipaga stress zaidi si mahusiano bali ni kazi. Mi kazi zangu zikiwa ziendi proper, bro, mi siwezi. Kwa sababu najua kwamba mi pale ndo ninapotengeneza maisha yangu.
Okay.
Mahusiano nishai kupendaga, nishapenda nikachanganyikiwa na yakaja yakaniacha.
Garagaza na
Kwa mwisho siku nimejifunza kwanza, I need to love myself. Nahitaji kujipenda, nahitaji kuwa selfish kwa mimi mwenyewe kwanza. Nijipende mimi, nijifikirie mimi, to put myself first kabla ya mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo si kwamba sihitaji kuwa kuna mahusiano, lakini kwa sasa hivi nahitaji kujipenda zaidi.
sawa sawa.
Lakini kupitia niliyoyapitia, kupitia mahusiano yangu ambayo nilikuwa nayo, nadhani nina vingi vya kuzungumza na watu ambao wanahitaji kuanza mahusiano.
Okay.
So the Mr. Right is the show ambayo nitaweza kuongelea vitu vingi vingi ambavyo vinanihusu na ambavyo nimeviona kupitia watu tofauti tofauti, na sitakuwa peke yangu, basi nikishirikiana na timu na wajuzi zaidi wa haya mambo, tukipeana vitu na mimi kuweza kuvipresent kwa washiriki.
Okay.
Yes.
Hapo hivi ya watu maarufu inakuvutia zaidi kwa sababu zipo yapo zinakuja na kuvunjika.
Oh yeah.
Ipi kwa kipindi hiki ambayo inakuvuta na kusema ah, wale napenda jinsi ambavyo wanaishi, maisha yao ni mazuri sana?
I think napenda couple ya Aika na Nahreel.
Okay.
The couple ambayo mimi naipenda na inanifundisha sana. Yani wako kwenye, yani for the so long nimeanza kuwaona, wana watoto, wamejenga, wamefungua makampuni, ofisi.
Mm.
That's a couple goals.
Okay.
Umenielewa? Mi sihitaji, mi si yule mwanamke ambaye nakaa eti nisubirie wewe ndio uje na pesa zako uje uninyanyase. Yani tutafute pamoja tuweke mezani. You give me 50, I give you 50, tunapata 100. Lakini usitegemee, sitaki eti baby sasa nimeona t-shirt, I'm your mother. Mimi ni mamako. Nikununulie t-shirt, nikununulie sijui nini. Sipendi. Lakini pia sipendi yule mwanaume kwamba nilikufanyia hiki, nilikufanyia hiki, nilikufanyia hiki. Kwa hiyo inanipa kwamba inabidi nitafute ili nikutane na mpambanaji mwenzangu, tukutane, tuweze kutengeneza. As I said, you give me 50, I give you 50.